Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Siku ya Jumapili mimi kwanza namshukuru mama. Namshukuru mama kwa msaada wake, kwa jitihada zake, kwa kuonyesha ambayo yani Utanzania na sisi tunamuunga mkono wana Yanga, wananchi, hatuna mbambamba. Na mimi namwahidi kitu kimoja tu, ambayo alitoa milioni 5 kila goli, akatoa milioni 10, ila sasa hii ajiandae sasa. Unaona kupata ile milioni 80 goli 4. Sisi tunashinda goli 4 bila, hatuna mbambamba, tunamaliza hapa hapa, tunaenda kule, tunaenda kushinda goli 1, tunarudi hapa na kombe. Kwa maana mama, mimi nakuahidi, ulipo popote, wewe subiri kombe linafanyaje? Linakuja. Yaani hauna shida, hakuna shida. Katika rais wa kwanza Tanzania utapokea kombe la Afrika, utakuwepo wewe mama. Hauna mbambamba, hauna ngendembwe. Yaani sisi tupo na wewe hupo na tukuebishi, tunapiga 4 Mwarabu. Naam. Kuongeza hela ataongeza kule tunapotaka kwenda kule, kwa sababu kule sisi hapa tunapiga 4. Hapa tunapiga 4, kule tunaenda kupiga 2. Ina maana kule sasa ataongeza hela. Hapa hizi hizi. Wewe na shida. Ndege aliyotupa ambao ndege hajawahi kupanda dunduka, hajawahi kupanda nani ndege ile. Tunapanda sisi tu. Unaona bana, wananchi ndio wenye nchi. Unaona?
Historia hiyo.
Na rangi vile vile hii hapa ni rangi ambayo ndio adimu, rangi ya peponi. Peponi huwezi kuikuta rangi nyekundu.
Historia, historia, historia.
Historia tunaandika sisi tu. Kwa maana hiyo mama, popote ulipo hatukuangushi.
Historia.
Yaani chukua ya maneno, tunaenda kumkanda yule, sio kumkanda, yani kumuumbua yule Mwarabu. Tunaenda kumkanda na kumuumbua. Goli 4 anachezea tu mapema.
Natamani kumuona uwanjani rais.
Bwana, mimi nimwambie kitu kimoja mama kwamba ajiandae tumufilisi wananchi, habari yetu ni moto moto yani. Yaani ukisikia kwamba wachezaji wazuri tunao, viongozi wazuri tunao, makocha wazuri, kwa mama ajipange kwa kweli. Kiufupi ni kwamba Jumapili hiyo ajiandae kutoa hizo milioni 80.
Nataka nijue kutoka kwenu mashabiki, mnatamani kumuona rais uwanjani siku ya Jumapili?
Tunatamani sana kwa sababu marais walikuwa wanakuja, rais anakuja kwenye dabi, kwa nini asije kwenye fainali ya shirikisho?
Tunatamani aje apate zawadi yake. Aje kupata furaha.
Lazima aje uwanjani, aje kuangalia burudani, aje kuangalia na kombe tunapoanzia kwamba tunaanzia hapa, aje tunampa zawadi.
Aje kupewa zawadi yake. Naamini Mayele atampa furaha tu, Mayele atampa furaha. Mimi namkubali sana Mayele. Nani kama Mayele bwana?
Kwa kumalizia, mimi namuomba popote alipo, tunamuomba, mimi namuomba kwa niaba ya wananchi, ya wanasoka, wanayanga ambao tunamuomba mama, ulipo popote pale, ujumbe wako ukufikia, kama ukiona inakupendeza basi uje Jumapili tujumuike tukupe furaha. Yale magoli 4 yale huo unayaona mwenyewe. Unaona mwenyewe yale magoli, la kwanza linaingia, la pili linaingia, la tatu linaingia, la nne linaingia, afu la tano ili kama linaingia linatoka kini mpaka Jumapili linapatikana. Kwa maana hiyo mimi namuomba Jumapili aje. Yaani aje aweke historia, tujumuike naye. Yaani katika historia ambayo ya taifa. Amaka hili janga hili la taifa katika karne toka karne ya huko. Sio la mchi. Hili ya taifa popote alipo, awe dunduka, awe kolo, awe nani, letu sisi moja. Lakini amadunduka kwa roho zao mbaya, lakini sisi tunawafundisha kwamba watu finali wanaingiaje na watu kombe wanabebaje, watu na karobo wanapitaje, watu kwenye makundi wanapitaje. Sasa amadunduka watulie, sisi tunawaletea ili kombe. Kama popote alipodunduka pale, alipodunduka, hajawahi kuona finali hii. Twende Jumapili pale kuone finali. Twende kalione kombe. Waandishi wa habari wote twende, ambao hawajawahi kuliona ile kombe, wanaliona tu kawaida kawaida. Twende Jumapili pale ukalione mwanangu kwenye uwanja wa Mkapa ambao siku ya Jumapili saa 10, na wewe mwenyewe njoo na wengine waje waone ile kombe lina rangi gani.
Na nampa kwanza pongezi. Nampa pongezi na amefanya jambo moja kubwa sana. Kwanza ameisapoti Yanga, na pili anawasapoti wachezaji, na pili anaisapoti nchi, na pia anasapoti michezo. Na ninachomwomba mama, Mwenyezi Mungu amjalie aendelee kuisapoti Tanzania, kwa sababu hapa sio sisi, hili ni jambo la kitaifa, anaisapoti Tanzania. Kwa maana hiyo namshukuru, aendelee kutupiga sapoti. Na muahidi ushindi kama tulikotokea tangu mwanzo kwenye makundi mpaka tunafika hapa tulipofika. Si tunapiga tu. Na kesho kutwa mama aje. Tunapiga tu. Yaani si tunapiga hapa, tunaenda kumalizia kule, tunampa kombe Ikulu baridi.
Mnamwita uwanjani rais Mna uhakika na timu yenu?
Sisi uhakika tunao. Kwa jina naitwa Deogratias Dominic. Mama kwanza tunamshukuru kwa sapoti hii aliyotupa wanamichezo Tanzania, sio Yanga tu. Alianza na Simba akawa anatoa milioni 5 kwa kila timu ikifunga goli. Amepanda milioni 10. Wenzetu wakachomoka wakatuacha sisi. Kwa muda huu uliobaki kwetu sisi ndo tunaenda kuvuna hizo milioni 20 20 kwa kila goli. Tunamwahidi mama Jumapili tutapambana kwa hali na mali, kama magoli machache kama 4 au 5, ajiandae kwa mfuko huu wa pesa uje umenona kweli. Tunamwahidi ushindi, tunaenda kumalizia kule, hata goli 2 tukipata kule sio mbaya. Kombe tunakuja nalo kwenye ndege mama alotupa, tunakuja nalo kombe. Ahadi hiyo tunampa. Asanteni sana.
Ametoa tiketi 5,000 kama hamasa. Ili kwenu mnalitazamaje?
Ili kwetu naitazama kama mtazamo ni mzuri sana, sababu mama tunamwamini, sababu mzazi ni mzazi, mzazi mama ni mtu ambaye mwenye huruma na watoto. Na hii hapa hii mama kalifanya safari hii, kafanya zoezi moja ni mzuri sana, sababu sisi wananchi sawa wamesema kwamba Yanga anapendelewa, lakini sio kwa Yanga anapendelewa, sababu mama anajua kabisa kwamba anafanya hivi wanakuja wawekezaji wengi, wanakuja sababu toka Jumatatu wanaingia hapa. Kwa hiyo wengine wanapata nafasi kwenda hata kutembelea mbuga zetu za wanyama, hela itaingia serikalini. Kwa hiyo sioni kwamba anachokifanya mama anakosea, mama yupo sahihi. Unaona, mama namwahidi hivi, Jumapili aje hapo uwanjani. Yaani hawa washikaji hao Waarabu, sisi mechi yetu ikopo finali na wale wa South Africa. Hiyo hao Waarabu sisi tunawaweza, sababu tunawakanda vizuri tu. Tumewakosa goli 7. Zile za Simba zile sisi ndio nampiga huyu.
Neno lako lote kwa Mheshimiwa Rais.
Naitwa Saidi Musa, mkazi wa Mbagala. Nashukuru timu yangu ilipofikia, ni juhudi zimetumika na mimi naipongeza timu yangu. Nachowaambia tu tuje kwa wingi uwanja wa Mkapa kuisupport timu yetu.
Bwana, mimi nampongeza mama kwa sababu ameonyesha hamasa kubwa sana kwa vijana. Na majina yangu mimi kwa majina naitwa Bonaventure Thomas. Bwana, hii ni fursa kubwa sana kutoa tiketi 5,000 sio jambo dogo. Kikubwa ni hamasa kubwa uwanjani na imani tutakuwa wengi sana, tutajaza uwanja na pia hela watachukua wengi sana. Hiyo milioni 20 kwa kila goli, tuna imani tunachukua goli 5 na tuna hela nyingi sana.
Sisi kama Yanga tunakushukuru mama kwa sapota yako popote ulipo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.